Bwana, hii ni Senior Media Tanzania. Ni muda mrefu sana tulikuwa hatupo hewani, sasa ni kipindi hiki cha Kijiwe Soka, timu yetu tumerejea tena na tumerejea kwa kishindo kikubwa. Kumbuka Kijiwe Soka ndio sehemu pekee ambao wa michezo tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na michezo, hasa hasa mpira wa miguu, na mara nyingi wote tunaziangalia timu zetu pendwa, nikimaanisha Simba pamoja na Yanga. Baada ya kupotea kwa muda mrefu hatimaye tumerejea. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, lakini pia umetufollow kupitia Facebook pale kwa jina la Senior Media Tanzania, lakini pia umetufollow pale Instagram kupitia senior_media_Tanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania ili usipitwe na shows mbalimbali ikiwemo hii Kijiwe Soka, lakini pia unasogeza kitaa, bila kusahau simulizi yako pendwa ambayo inaenda kwa jina la Mke Wangu ambayo inaendelea hivi sasa. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umejiweka karibu na sisi ili uweze kuendelea kupata mambo mbalimbali kutoka kwetu. Bwana, Kijiwe Soka inarejea leo hii na mada ambayo iko mezani ni kuhusiana na mbio za bingwa. Kumbuke ni mwishoni mwa msimu, na tukiangalia hivi sasa baada ya michuano ya kimataifa kwa timu zetu za Tanzania Simba na Yanga kuweza kutolewa kwenye robo finali, kilichobaki sasa michuano ya ligi kuu ambayo kwa asilimia kubwa yenyewe inaelekea mwishoni. Tutaenda kuangalia mbio za ubingwa zimekaaje, nani nafasi ya kuwa bingwa, lakini pia bato ya nafasi ya pili. Kumbuka kwamba timu mbili za juu ndio ambazo zitaielekeza Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Ni timu gani ambazo ni favorites za kuweza kuchukua ubingwa, lakini pia nafasi ya pili. Kwa hiyo tutasiki hapo. Kwa hiyo ukiangalia mjadala wetu unahusu Simba, Yanga pamoja na Azam. Tunaenda kuhusiana kwa kina hapo. Nani atakaa bingwa, nani atashika nafasi ya pili, lakini pia nani atashika nafasi ya tatu. Cha msingi kaa nasi mwanzo hadi mwisho kama nilivyosema, hakikisha msubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, lakini tufollow ni Instagram kupitia senior_media_Tanzania, lakini pia kwenye Facebook ni Senior Media Tanzania. Jina langu ni Sadigo Senior. Mimi unanipata hivyo kupitia Twitter, lakini pia kupitia Facebook na pale Instagram kupitia Sadigo_Senior. Nipo na Martin of course. Kama na siku nyingi.
Kwema vipi? Shwari.
Safi, mambo yanaenda.
Ah, namshukuru Mungu. Yeah.
Kabisa. Bwana, tutakuwa naye hapa mtu na falsafa yake. Yeye ataenda kutupa tathmini kwa kina. Ni timu gani ambayo inaona nafasi ya kuwa bingwa, lakini ile nafasi ya pili na ya tatu pia hali ikoje? Bwana, ligi hatimaye inaelekea mwishoni. Baada ya mbio za muda mrefu kabisa. Vitu ambavyo nataka tuvijadili hivi sasa, kwanza ni nafasi ya ubingwa. Kwa asilimia kubwa ni kama Yanga Africans tayari kuna gap ambayo tayari shaliweka. Imebakia mechi chache tuweze kuwa bingwa. Lakini pia kuna hii battle ya nafasi ya pili. Msimu kadhaa hapa Azam kidogo alikuwa kama vile amejitenga, lakini ukiangalia hivi sasa ni kama naye pia anahitaji nafasi ya pili. Tuanze hapa kwenye ubingwa. Yanga kwa jinsi ambavyo amejitengenezea gap kubwa la alama, kuna uwezekano akashuka au ndio tuseme swala la ubingwa lishaisha?
Da, unajua ukizungumza kwenye makaratasi Yanga unaweza kusema kawa bingwa kwa sababu ya aina watu wanaoshindana nao msimu huu kwenye ligi kuu. Umezungumzia Simba na Azam. Simba amekuwa hana mwendelezo mzuri wa matokeo katika ligi kuu. Na hii ndio sababu kubwa ambayo unaweza kuona watu wanapata mashaka na Simba kuweza kuendelea kupigania ubingwa. Mfano tu mchezo wake wa mwisho hapa na dhidi ya Namungo, uliweza kuona ametoa sare ya goli 2-2.
Yeah.
Wakati huo Young African alitoa mchezo wake mwenyewe sare zile JKT Tanzania. Kwa hiyo waliamini kuelekea katika mchezo wa mwisho wa Simba angeweza kupata matokeo ili kuanza kumkimbiza Young African, lakini hali imekuwa tofauti na mwenyewe ameweza kutoa sare. Kwa hiyo jopo limerudi lile lile la pointi 12. Kwa hiyo hiyo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, ukiangalia Young African amekuwa na kikosi bora sana msimu huu.
Yeah.
Ukiangalia mwalimu Gamondi yeye anapokuwa na kipa nafasi kikosi chake kwa wachezaji kwenda kucheza, unaona ni wachezaji ambao wanamgarantii kila msimu, kila muda kumpa matokeo. Mfano unaweza kuona issue ya Pacome Zouzoua kutokuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini kilichokuja kutokea hakuna aliyetegemea.
Yeah, alikosekana. Yeah.
Young Africans wamecheza mashindano ya kimataifa wakaperform na timu ikapata matokeo. Bahati mbaya katika hatua ya mikwaju ya penalty Young Africans wakaweza kupoteza.
Yeah.
The same katika ligi kuu Tanzania bara ukuweza kuona kitu tofauti sana ambacho waliokifanya. Kwa hiyo hiki ndio kinachokupa jeuri kwa Young Africans kuweza kuona wana kikosi kipana na kikosi ambacho kina uwezo wa kukupa majibu au matokeo ya kile ambacho unakihitaji. Hiyo eneo la kwanza.
Ndio.
Eneo la pili, ukizungumzia Young Africans wamekuwa ni watu ambao kila siku wanakuja na kitu kipya kwa maana ya mwendelezo wa matokeo, umeelewa? Kwa sababu ukiangalia hata mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Meja Isamuhyo, walitoa sare, lakini unaona kuna namna vile ambavyo Young Africans walikuwa wanajaribu kuonesha tofauti. Kwa hiyo Young Africans kwa msimu huu bado nawaona kwenda kutetea taji lao kwa sababu hizo ambazo nimejaribu kukutajia na nyingine nyingi. Kwa hiyo unaona kabisa Young Africans siona kumzuia.
Okay.
Ukiangalia hawa wanaokuja nyuma yake wamekuwa hawana mwendelezo mzuri wenyewe vile vile. Ukiondoa Azam kidogo unaonekana Kuna michezo kadhaa ameweza kuwa anapata matokeo.
Anajitahidi. Okay. Mwakiposa anasema Yanga ina uwezekano mkubwa akatetea ubingwa wake ambao amechukua misimu miwili iliyopita. Kumbuka akichukua msimu huu utakuwa ni msimu wa tatu mfululizo. Bwana, hii sehemu ambayo tupo hapa inaitwa Kingdom Grand Open, Kingdom Lounge. Ipo karibu na Mlimani City, mitaa fulani vya Sinza. Kwa ukipata siku unataka uje ule chakula, unywe, ufurahie na marafiki zako, sio ambao ukifika hapa Kingdom Lounge. Ndio ndipo eneo ambalo tupo na Kijiwe Soka kwa siku ya leo kinaruka kutokea hapa. Tukiachana na swala sasa la ubingwa, kwa sababu inaonekana Yanga Africans kwa asilimia kubwa tayari ashajiwekea gap na anaweza kawa bingwa. Tukija kwenye nafasi ya pili, hii nafasi msimu huu inabaki sasa. Kwa sababu huko nyuma kulikuwa kuna gap unaliacha, unakuta ifikia muda kama hii unaona kabisa Azam anaweza kumfikia Simba. Lakini kwa kiasi kikubwa hivi sasa bado tunaona bado lipo. Simba na viporo viwili, akishinda azifikize alama za Azam, anabaki alama moja. Lakini viporo vyake, moja mechi yake ni mechi dhidi ya Azam hao hapo. Kwa hizo mambo jinsi yanavyoenda hivi sasa, unaona mpa nafasi ya kushika hiyo nafasi ya pili.
Umeongea vizuri sana kuhusiana na issue ya Simba kwamba hata akishinda mchezo wake yote miwili afiki nafasi aliyokuwepo Azam.
Afiki pale. Yeah.
Na hii inatokana na nini? Inatokana na Simba kutokuwa na matokeo mazuri.
Yeah.
Imekuwa haiguarantee. Hata hii michezo ambayo tunasema viporo vyake, ukijaribu kuangalia fixture yake, inawezekana vile vile akaja kupoteza. Kwa sababu miongoni mwa mechi ambazo anacheza nayo ni pamoja na Azam. Na ukumbuke kwenye mchezo wa raundi ya kwanza kwenye ligi walimaliza mchezo huo kwa sare.
Yeah.
Sijui unaelewa? Na ukiangalia performance ya Azam inaonekana kidogo imekuwa tofauti. Kwa hiyo eneo la kwanza tunaanzia hapo. Hivyo viporo alivyobakia navyo, ana uwezo wa kupata matokeo na vita chacha.
Mavita chache
Kwa hiyo ile eneo la kwanza.
la kwanza.
Eneo la pili unaangana na mtu anayeshindana naye ni nani?
Mbeni
Azam, ambaye kwa siku za karibuni anaonekana kuwa bora zaidi. Umeelewa?
Ndio.
Rejea mchezo wake ambao kama ulibahatika kuuona dhidi ya Simba wa fainali ya Muungano.
Yeah.
Ulikuwa unaona eneo la katikati ile bato ya Isa Ndala alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Ule yes.
Kamiko
Unaona kabisa eneo lile kulikuwa na uwezo mkubwa sana. Na hata ile game jinsi ilivyokuwa anacheza, yes, Simba alipata matokeo, lakini bado unaona kabisa ni Azam ambaye alikuwa ana uwezo kumchallenge Simba.
kabisa.
Sasa napata mashaka kwamba Simba je, ana uwezo wa kuweza kupata nafasi ya pili kwa maana ya matokeo ambayo ameyapata. Kwa hiyo kwa Simba kusema moja kwa moja nafasi ya pili nachelewa kusema kwa sababu ya matokeo anayoyapata, lakini ukiniuliza Azam naweza nikakwambia yes, kwa sababu Azam amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Ukiangalia rekodi aliyokuwa nayo katika uwanja wake nyumbani ni miongoni mwa timu ambazo hazipotezi mara kwa mara katika uwanja wake wa nyumbani, na hiyo imekuwa desturi nzuri au taratibu nzuri kwa msimu wa karibuni. Kwa hiyo Simba ana wakati mgumu sana, na ukiangalia kikosi chake kimekuwa na wachezaji wenye injury, umeelewa?
Wengi wengine wamefungiwa.
Tunazungumza wengine wamefungiwa. Tumeona taarifa jana Chama amefungiwa mechi tatu, miongoni mwa mechi hiyo anaikosa.
Chama mechi tatu, kiwemo na hiyo ya Azam anaikosa,
Kuna mechi ya Tabora anakwenda kuikosa, Mtibwa anaikosa.
Mtibwa anaikosa
Kwa hiyo tayari mtu kama Chama kutokuwepo tu kwake kupata injury ilikuwa ni shida ndani ya kikosi cha Simba.
kabisa.
Sasa amepata adhabu kutoka bodi ya ligi ya michezo mitatu, maana yake tayari ni shida vile vile.
Yeah.
Unamzungumzia Inonga ambaye ni mwenyewe vile vile anaumwa.
Anaumwa.
Kwa hiyo unaona kikosi cha Simba bado kinaendelea kupata injury za wachezaji ambao ni key player, Kibu Dennis usimsahau, mchezo wa mwisho dhidi ya Namungo, naye ameingia katika hiyo listi ya watu ambao wamepata injury.
Aliumia kwa majeraha
Kwa hiyo kuna namna vile ambavyo ukitizama kikosi cha Simba inakupa mashaka kuona kama wana uwezo wa kufanya kile ambacho wanataka kukifanya kwa sababu ya aina matokeo ambayo wanayapata. Lakini ukija kwenye kikosi chao na wenyewe bado wamekuwa hawana kikosi ambacho kinaweza kucompete na timu pinzani. Kwa hiyo Simba bado anapata mashaka sana kwa sababu hata mechi zote wanazo sare, rejea katika mchezo wa CRDB Federation Cup dhidi ya Mashujaa.
ya Mashujaa, ndio
Baada ya hapo kuna mchezo wa ligi walikuja kucheza ambao tulimuona kocha Benchika alikaa muda mrefu EF.
DF
Kwa hiyo bado hata zile timu ambazo zilionekana misimu kadhaa kuwa dhaifu kwa Simba bado imekuwa changamoto vile vile kupata matokeo. Hili ndio kubwa ambalo hata ukiwasikiliza washabiki na wanachama wa Simba wanapata ukakasi kuona kama Simba na uwezo wa kumaliza nafasi ya pili.
wakakata tamaa kifu.
Kwa hiyo wewe wakati unadondosha yule ambaye unakimbizana naye anapata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo mimi Simba naiona kuelekea msimu huu, unless otherwise dirisha likifungwa, maana nazungumzia msimu mpya, waingie sokoni kuweza kufanya sajili.
Sasa kuna hoja inaibuka hapa, mshindi wa kwanza na wa pili anaenda ligi ya mabingwa. Kwa maana hiyo akiwa ni Yanga pamoja na Azam, Yanga Azam wote ligi ya mabingwa.
Wanaenda
Simba akiwa watatu maana ni shirikisho.
shirikisho hamna,
Sasa inategemeana kwa sababu hii bado inaendelea kujadiliwa kwamba wavunje shirikisho ibaki African Football League pamoja na klabu bingwa.
Yeah. Yeah. Klabu bingwa.
Kitokeo kibaki kama ilivyo, kama mpaka sasa bado ipo hivyo. Kuna hoja imeibuka hapa katikati kwamba Azam huko akienda kimataifa hata shirikisho mambo yanamshinda. Kwa inawezekana msimu unaokuja tukawa na timu moja ambayo tunaona angalau hata makundi akafika mbele yake. Lakini huku kwa Azam shirikisho lenyewe kunakuwa ni kunamshinda. Huku ya mabingwa ataweza, na kiwote inakuja kutokana na kwamba sasa hivi tuna uwakilishi wa timu nne na tunapata uwakilishi kutokana na performance za timu zetu kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Lakini Azam inaonekana si sehemu ya mafanikio. Watu wanakuwa na wasiwasi na Azam akienda atayaweza.
Kama nitakuwa nimemsikia vizuri Zakazakazi, kwa kauli ambazo amejaribu kujinasibu kama sio kuzungumza, ni Azam ambayo bado anaendelea kufanya maboresho ya wachezaji.
Wanajenga timu
Yes, na tumeona hata juzi hapa kama sio jana wameweza kuongeza mchezaji mwingine ndani ya kikosi yao.
ya mtoka Said Marian.
Yes, kwa hiyo unaona kabisa ni aina ya kwamba wanajiandaa kwa ajili ya mashindano hayo ya kimataifa.
Lakini kwa kawaida yao wanasajili wachezaji wazuri karibu kila msimu.
Ni naamini kwamba kila msimu kuna kitu ambacho kinatokea na unakuwa unajifunza, unaelewa? Kwa hiyo msimu wa mwaka jana walipotoka katika ile hatua ya shirikisho ni mchezo ambao waamliwa kwa mikwaju ya penalty, na tunafahamu mikwaju ya penalty hainaga mwenyewe.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kuelekea msimu huu kama atamaliza katika nafasi hizo mbili, naamini kwamba wataingia sokoni na kuweza kutafuta quality ya wachezaji ambao wanaamini inaweza kawavusha kupeleka katika hatua inayofuata.
Yeah. Kwa hiyo una imani na Azam akienda anayaweza.
Of course, kwa sababu hata huyu Simba na Yanga leo ambao tunawasifia, watu waliwajengea imani na kuwaamini kwamba ni timu ambazo zinaweza. Zinawezaje?
Wakaonyesha.
Ni kwamba watu kuwasapoti na viongozi kuwa tayari kuingia kwenda kufanya usajili uliokuwa bora, na mwisho wa siku wakaenda kukipata kile ambacho wanakistahili. Kwa hiyo hata kwa Azam kwa siku za karibuni, kama kweli wanahitaji kuweza kupata matokeo katika mashindano ya kimataifa, wanawaona Simba, wanawaona Yanga, ni jinsi gani ambavyo wanapata matokeo. Si kwa bahati mbaya, angalia quality ya wachezaji ambao wanakuwa nayo. Nitakupa mfano mrahisi. Msimu huu tunapozungumzia klabu bingwa, Ahly ni miongoni mwa timu ambayo imefungwa magoli machache, ambayo imefungwa na Pacome.
Kwa goli moja. Yeah.
Lakini ukiangalia quality ya Pacome unaionaje? Ukiangalia quality ya Aziz Ki aliwapeleka Yanga katika mchezo wa mwisho ule, not Mamelodi, ile shirikisho ambayo anafunga ile goli Club Africain, unaona quality ya Aziz Ki.
Na Mamelodi. Ile kabla kufikia msimu uliopita. Yeah.
Kwa hiyo kuna quality ya wachezaji ambao wakipatikana ndani ya kikosi wana uwezo wa kuamua mechi na kuisaidia timu kwenda ambapo wanahitaji. Kwa hiyo ni jukumu la Azam sasa kuingia sokoni kwenda kutafuta watu ambao wanaamini wakija pale wanaweza kawavusha wakapeleka wapi wanapohitaji.
Tafuta watu. Babu.
Mimi bado naamini kwamba Azam ni timu ambayo kwa msimu yote ambayo imeenda inacheza kuna kitu ambacho wanajifunza, lakini kuwakatia tamaa ni dhambi. Bado wanahitaji.
Usimkatie mtu kama.
Yes, ni bado kwa sababu ya unaona kila siku wanakuwa, kila siku wanakuwa, wanaingia sokoni, wanafanya mabadiliko. Tumeona wamechukua pesa ya Salum, wamemuongeza ndani ya kikosi.
Ndio.
Tunazungumza kuna tetesi bado wanahitaji wachezaji mwingine, mfano kama Kibwana Shomari wa Yanga Africa wanamhitaji. Na ukiangalia Kibwana ni mchezaji mwenye experience, amecheza mashindano hayo kwa muda mrefu mpaka fainali.
Ndio. Kabisa mpaka finali. Ndio shirikisho.
Kwa hiyo kuna wachezaji, na ukisikiza kauli za Kazakazi alisema wataendelea kubomoa hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga kuweza kuchukua pesa.
Hata kocha wao pia alisema.
Kwa hiyo kama watafanikiwa kuchukua quality ya wachezaji, maana yake basi Azam ni miongoni mwa timu ambayo kuelekea msimu unaokuja kama watapata nafasi, basi naiona Azam kwenda kufanya vizuri.
Hawatishia kwa kweli. Kiufupi Mwaiposa ana imani na Azam endapo akipata nafasi msimu ujao kuliwakilisha taifa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, ana imani nao wanaweza wakasumbua. Kama nilivyokuambia, tupo Kingdom Lounge. Simu kitaka uje ule unywe usherekee na marafiki, ni sehemu salama kabisa tulivu, ipo hapa Sinza, karibu inatazamana na Man City. Ukifika maeneo kama haya unaweza kuona ni viti virefu kama hivi, lakini pia hata viti vifupi kama eneo vyao vipo. Bwana, tukienda kumalizia sasa, ubingwa Yanga kwa asilimia kubwa, nafasi ya pili Azam kwa asilimia kubwa, labda itokee lolote kwenye ishu ya kimataifa. Unaamini kabisa Azam anaweza akafanya vizuri kama ambavyo Simba na Yanga tulioamini akafanya vizuri.
Anaweza, yes.
Nafasi ya tatu pia ya nne inategemea sana bingwa shirikisho atakuwa nani, yenyewe pia inawezekana ikatoa mtu ambaye akawa mwakilishi. Tunamwona Coastal Union amekuwa vizuri msimu huu na ndio kaishika ile nafasi. Anatosha huyo akifanikiwa kufuzu au waje wengine huko?
Nafikiri na Mungu alisha kutuaminisha.
Ya mchezo wake wa kwanza kama kundi.
Umeelewa? Na Mungu alituaminisha, lakini hakutuaminisha kwa bahati mbaya. Alikuwa na wachezaji ambao waliweza kumfanya afike kule.
Yeah.
Sasa ukiangalia Coastal Union, of course amekuwa na mwendelezo mzuri sana.
Umeona golikipa wao yule kutoka Kongo, Yes, yule beki wao wakati yule mwenye marasta chana alitoa red card katika mchezo Yes.
Lema Tampi wa Kongo, eh? Tena Lameck Lawi.
Unaona wana timu kitachoenda kuwaumiza,
Simu kisha watabaki wale wakubwa watatia hela.
hilo ndo tatizo. Hilo ndo tatizo linaanzia hapo. Yaani hiko ndo ninachopata nazo mashaka, kwa sababu kuna taarifa zinasema yule beki wao wakati aliyepewa red card Lamek, yes, tayari wana Lunyas washaanza kutupia ndoano.
Lameck Lawi. Tangia msimu wa pili anamtafuta.
Umeelewa? Kwa hiyo hawa ni baadhi tu ya wachezaji, bado tujazungumza Azam, bado tujazungumza Yanga. Umeelewa? Eh? Bado tujazungumza Singida United ambao na wenyewe vile vile wanahitaji kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo kuna namna vile ambavyo mpaka nione mwishoni mwa msimu kama wataweza kuwabakisha wale wachezaji ambao walianza nao, ikiwasaidia kubaki, maana yake kuna namna ambavyo mwalimu itakuwa rahisi kumuongezea wachezaji na kwenda kufanya kazi na hii timu ambayo alifanya nao kazi. Ukijaribu kuangalia Coast wana wachezaji wachanga, maana damu ndogo, wana uwezo wa kufanya kile ambacho wanakihitaji. Ukiangalia walipoteza mchezo dhidi ya Young Africans, lakini uliona jinsi gani ambavyo waliweza kucheza, discipline yale ya juu, walijua uzuri wa Yanga uko wapi, weakness zao ziko wapi. Kwa hiyo walijaribu kufanya kile ambacho mwalimu aliwaambia. Shida kubwa ni kuwabakisha wale wachezaji, kuwatunza, kwa sababu kama watafanikiwa kuwatunza, naamini kuna namna ambavyo wanaweza kufanya na wakafanikiwa.
Kuwatunza.
Tofauti na hapo, kama atashindwa kuwatunza, basi utakuwa na kazi kubwa sana. Ndio yale yale atakuwa kama ya polisi, sijui walienda raundi ya kwanza shughuli ikaishia hapo, lakini na Mtibwa akaenda hivyo.
Kina Mtibwa shehe kwenda.
Kwa hiyo kama atafanikiwa kuwatunza wale wachezaji na wasiondoke, basi kuna namna ambavyo itawasaidia, na tukaona mwalimu akaongezea watu hivyo, anaweza kuwasaidia, kwa sababu hata Yanga na Simba tunaozungumza wanapambana kubakisha wachezaji wao, wakati huo huo wanaongezea wachezaji ambao wanaamini wanaweza kwenda kufanya nini, kuwasaidia katika mashindano ya kimataifa.
Kuwasaidia. Ndio.
The same kwa Coast, wawabakisha wachezaji wao, wakati huo mwalimu anaongezea watu kwenda kufanya nao kazi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tofauti na hapo, basi watakuwa na changamoto kubwa sana.
Bwana, tunaunguruma kutokea Kingdom Lounge. Kama nilivyokuambia ni sehemu salama kabisa kwa ajili yako wewe kupata chakula, vinywaji, lakini pia na party ndogo ndogo kama vile birthday. Unaweza ukaja kufanya na marafiki zako na siku yako ikawa njema kabisa. Bwana, nilikuwa na Martin Mwakiposa hapa kwenye Kijiwe Soka baada ya muda mrefu kupotea, hatimaye show imerejea tena hewani. Tupo hapa kila siku kupitia Senior Media Tanzania. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umetufollow pale Instagram kupitia senior_media_Tanzania, pale Facebook ni Senior Media Tanzania, lakini pia hakikisha umefollow Martin Mwakiposa na kiatu yake pale Instagram anapatikana kama Martin Mwakiposa 7, ndio ya unafollow hivyo, lakini pia yeye mwenyewe kwenye kupitia Instagram pamoja na Twitter ni Sajidu_senior na pale Facebook ni Sajidu senior. Lakini pia hakikisha unafuatilia simulizi yetu ambayo inaendelea kupitia Senior Media Tanzania, moja ya simulizi bora kabisa ya mke wangu inaendelea kila siku za Jumatano pamoja na Ijumaa. Kwa hiyo subscribe utakuwa unaipata pale, lakini pia na shows nyingine ikiwemo hii Kijiwe Soka, soka za kitaa na mengine mengi yote tutapata hapa hapa. Shukrani kwa kameramani wangu Stiko ambaye anafanya tung'ae kwenye skrini ya kifaa chochote ambacho unatumia kutazama, iwe simu, iwe TV, iwe kompyuta, yeye ndo anafanya kazi hii inafika hapo kwako. Lakini pia shukrani sana kwa wote ambao wamehusika kuhakikisha show hii inafanyika na inakufikia popote pale ulipo. Tukutane hadi wakati mwingine. Kijiwe Soka ni kila siku za Jumatatu mpaka Jumapili kupitia hapa hapa Senior Media Tanzania. Kwaheri kwa sasa.